Mtazamaji wa NYTV, niko hapa na mama pamoja na baba, na wao ndio wachungaji wa kanisa hili la Dar es Salaam International Church, na wako hapa watatuambia mawili matatu kuhusiana na siku ya leo, kwa nini wameamua kufanya jambo hili siku hii ya leo la kifamilia, wakielekea sasa siku ya Jumapili kusherehekea miaka 85 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina, amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari ya uzima mama?
Tunamshukuru Mungu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari ya huduma?
Ni njema kabisa.
Asante sana. Mimi nimesema tu mchungaji Ray, natamani ujitambulishe vizuri majina yako yote.
Mimi ninaitwa mchungaji Engineer Ray Seng'eng'e, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, Dar es Salaam International Church.
Asante sana. Na moja kwa moja nipate nafasi sasa ya mama ujitambulishe na wewe, karibu.
Mimi ni mchungaji Neema Seng'eng'e, ni mchungaji wa huduma maalum katika kanisa la DIC, TAG DIC.
Asante sana. Kwa ambaye anatuangalia sasa hivi angependa kujua labda hili kanisa yani liko wapi, ili hata kama mtu anatamani kuja siku moja kujumuika mahali hapa basi ajue anatokea wapi na anaenda wapi.
Kanisa hili liko katika eneo la Keko Madawa, ni Keko Mwanga, lakini paitwa Keko Madawa, karibu kabisa na makao makuu ya ofisi ya TEMESA. Kwa hiyo ukifika Kariakoo kuna jengo maarufu la maduka linaitwa Mkuki House. Tuko nyuma yake tu, au njia ya kuelekea Keko Madawa, kwenye mabuhari ya madawa. Basi tuko, ukifika tutaona bao letu mahali pale, ndio.
Asante sana. Moja kwa moja tunatamani sasa kufahamu baba, historia kidogo ya kanisa, labda mlikotoka mpaka leo linafikisha miaka mingapi? Karibu.
Asante. Sisi tulikuwa wachungaji kanisa letu la TAG Ilala Mission Center chini ya mtumishi wa Mungu Dr. Titus Jackson Mkama, na mwaka 2013 Mungu alitupa neema ya kuanzisha huduma hii ya DIC, na kwa kweli mrengo wetu hasa ulikuwa ni kwa makundi maalum, tukianza na wanafunzi wa vyuo vikuu, lakini pia na makundi mengine. Kwa hiyo toka wakati huo mpaka sasa ni miaka 11. Hiyo katika juma hili la maadhimisho, wakati tunapoadhimisha miaka 85 ya TAG, tunaadhimisha pia miaka 11 ya kanisa la DIC.
Asante sana. Labda kwa nini mliamua kuwa liwe kanisa la huduma maalum kama ambavyo umesema?
Kwa kweli sio maamuzi ya kwetu, lakini unajua kila mtu anayeitwa anatumwa, na sisi tuna utumishi maalum hasa katika eneo la kuandaa viongozi kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya biashara. Na kwa hiyo tulipoanza, Mungu alituma kwa kundi hili la wanafunzi wa vyuo vikuu, kwa sababu hawa vyovyote vile itakavyokuwa, baada ya muda fulani watakuwa viongozi katika maeneo waliopo. Wao tulijikita katika hiyo, katika kuwashuhudia waokoke, lakini pia kuwafundisha na kuwaandaa ili tuweze kutengeneza viongozi bora. Sasa siwezi kusema kwa nini, kwa sababu Mungu akikutuma kazi anajua ni kwa nini, lakini tumekuwa tukifanya kazi hiyo kwa uaminifu kwa miaka 11 sasa. Pia tunazo huduma nyingine za makundi maalum kama makundi ya wenye ulemavu, makundi ya watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, yani mtaani. Tuna huduma ya hospitali, tuna huduma ya magereza ambazo mchungaji Neema ndio hasa mchungaji wa huduma hizo.
Asante, tutakuja kwa mchungaji Neema, lakini pia baba, pamoja na kwamba ni wito wa kufanya hiyo huduma ya makundi maalum, mnatumia njia gani kuweza kuwaambia watu sasa kwamba hili kanisa lina mlengo huo, ili hata kama kuna mtu yuko kule anajiona yeye ni mwanafunzi, anajiona yeye labda ni mlemavu, anajiona yeye yuko kwenye mazingira magumu, aweze kuwafahamu? Ni njia gani hasa ambazo mnatumia kuwafikia haya makundi lengwa?
Katika habari ya wanafunzi, tayari tuko katika vyuo vikuu 13 tunafanya navyo kazi kwa miaka kadhaa sasa. Katika kila chuo tuna fellowship labda 2-3 tunazotumika nazo. Kwa hiyo kwa upande mmoja, kwenye upande wa eneo hilo, kwa kweli watu wengi hasa wanafunzi wanalijua kanisa letu. Tumekuwa tukitumika sana katika eneo hilo. Kwa hiyo wanatuita kufanya seminars kwenye vyuo na tunawaita kwa ajili ya matukio maalum, na kwa hiyo ndio jinsi ambavyo tumefanya kuwafikia. Katika maeneo mengine hatuwasubiri, tunawafuata waliko. Nikizungumza habari ya watoto wa mitaani Dar es Salaam sio siri. Wanaitwa omba omba. Sasa tumeshughulika na wale vijana sana kwa miaka hiyo yote 11, na tunamshukuru Mungu tunaona mabadiliko makubwa.
Kuna wengi wanarudi majumbani, nyumbani kwao kwa wazazi. Wengine tumeona hatua ya serikali wakiwachukua na kuwahifadhi kwenye sehemu maalum. Wengine tumewaweka kwenye sehemu ambazo baada ya kuwa sasa wanaishi maisha ambayo angalau yanakwenda vizuri, tumewaweka kwenye vyumba vya kukodi na tunawahudumia na wanafanya biashara ndogo ndogo. Wengine tumewapeleka shule na tunamshukuru Mungu. Hata kuna mmoja anangoja mwezi wa 10 sasa aingie chuo kikuu. Tulimtoa mtaani, alikuwa mtaani miaka 5. Kwa hiyo ndio tunavyowafikia. Na kwenye upande wa huduma hizo nyingine kama magereza, tunakwenda magereza, tunazo huduma nyingi magereza tunazozifanya, na pia tunatembelea shule za sehemu zile za shule ambazo zina watoto walemavu. Tulianza na Uhuru, sasa hivi kwa miaka hii mitatu minne tumefocus sana kwa watoto wenye ulemavu wa kusikia katika shule ya Buguruni. Kwa hiyo kimsingi ndio hivyo. Tulikuwa na huduma kubwa sana Muhimbili, Ocean Road, lakini pia tumefungua sasa mahusiano ya karibu sana na hospitali za Keko katika eneo ambalo tupo sasa. Kwa hiyo ndio tunavyofanya kwa kweli kuwafikia.
Hongereni sana, hiyo hata mimi imenigusa sana. Hongereni kwa kazi nzuri. Mwitikio ukoje sasa kwa hawa watu? Labda tutaujua mwitikio labda kwa idadi, labda mlivyoanza walikuwa angalau wangapi, sasa hivi mnaonaje kanisa linaongezeka ama kuna bado kusuasua?
Kanisa letu linaongezeka kwa vyovyote, kwa sababu tulikuwa katika miaka yetu 6-7 ya mwanzo tulikuwa, maana tulianza kanisa na watu 4. Tulikuwa mpaka tukafikia 400. Sasa kuna wakati tulazimika kuhama katika eneo, kwa hiyo tukapungua mpaka 150, na miaka miwili sasa hivi karibu watatu tumeshafikia tena idadi ya 400. Kwa kanisa linakuwa, lakini pia huduma zetu zinakuwa. Kwa mfano kwa habari ya watoto wa mitaani, kwa mwaka mzima na nusu sasa hivi tuna ibada kila Jumamosi inaitwa Chai kwa Babu. Kwa hiyo wanakuja, tunawapelekea magari kwenye vituo vyao, tunawaleta kanisani, tunazungumza nao maneno ya Mungu na kuwashauri, halafu baada ya hapo tunapata chai pamoja. Sasa wanapanda mabasi wanarudi kwenye sehemu zao.
Asante sana. Swali lingine mimi hapa nimejiuliza mwenyewe kwenye akili yangu, pengine na anayetutazama anaweza akawa na hilo swali. Watu ambao mnawagusa wengi ni wale ambao ni kundi maalum kama ambavyo umesema. Ukiangalia wanachuo au wao wenye uhitaji tuseme, wengi nyinyi ndio inabidi mtoe kuwapelekea. Lakini kama sijakosea, kanisa mara nyingi linakuwa kwenye uchumi kwa matoleo. Sasa sijajua nyinyi na hawa watu wote, naona kama wanafunzi bado hawa wenye mahitaji nyinyi ndio inabidi muwape. Labda mnafanyaje sasa ili kuhakikisha uchumi hauyumbi, ili kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri kwenye hayo maeneo yote ambayo Mungu amewapa neema kuyatumikia?
Amen. Niseme tu kwa ujumla kiimani kwamba Mungu anapokutuma anakupa na watu wa kusupport. Na sisi watu wanaotusupport ni hao hao wanafunzi, ni wagonjwa tulikuwa tunawafikia. Huwezi kuamini, lakini tulikuwa tunawafikia wagonjwa na walikuwa wanatoa mpaka mafungu yao ya 10 mwisho wa mwezi. Tunawafikia watoto mitaani na tunachanga sisi wenyewe, hatuna mfadhili yeyote kutoka nje ya kanisa. Huduma zote tunazifanya wenyewe. Lakini tumewafundisha watu wetu kujua kwamba tunapowekeza kwa Mungu, Mungu anatuona. Na ni kweli kanisa letu la vijana wadogo sana, lakini Mungu amewabariki sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Tunaamini kuhusu kutoa kuliko kupokea. Amen.
Asante sana baba. Labda swali lingine hapa tumalizie, pengine tungependa pia kufahamu kanisa lazima lina malengo yake. Malengo ni nini? Labda baada ya hii miaka 11 sasa imeshafika miaka 11, tuangalie kwanza mafanikio ndani ya hii miaka 11, alafu tuangalie way forward mbele sasa mmejipanga kwenye jambo gani zaidi.
Okay. Kama nilivyosema kwamba sisi tunashughulika na upande wa maongozi zaidi, kufundisha vijana kuongoza. Kwa hiyo ukija kwenye kanisa letu utagundua mambo fulani ya msingi. Sio tu kwamba kanisa linakuwa na tunafanya huduma za kuwafikia watu moja kwa moja, lakini huduma zote zinafanywa na washirika. Vijana ndio wanaosimamia, ndio wanaofanya hizi kazi, na tunawaona Mungu akiwabariki kwenye huduma na kwenye shughuli zao za kawaida. Kwa hiyo sisi malengo yetu kwa kweli tunaamini tunapofika mwisho wa mpango huu mkakati miaka 10 inayokuja, tutakuwa na watu wakuu sana kutoka katika kanisa letu ambao wameingia kwenye siasa, kwenye maongozi ya nchi, maongozi ya kanisa, kwenye biashara, kwenye taaluma. Na tunao vijana wadogo lakini tayari sasa hivi ni wakufunzi kwenye vyuo, tunao wengi, na vijana wetu kwa vyuo wanafanya vizuri sana.
Sana. Yani wakati mwingine tunakuwa na best students kutoka vyuo hata 10 na vitu kama hivi. Kwa hiyo tunajua, tunaona mkono wa Mungu ukiwa pamoja nasi na ndio tunakowasukuma na kuamini kwamba watakuwa ni msaada mkubwa kwa kanisa letu linalokuwa haraka, lakini kwa taifa letu pia linalohitaji uongozi wenye maadili.
Utakuwa na mambo mengi mazuri ya kutuambia kuhusu sasa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God kwa kufikisha miaka 85. Kama wewe kanisa mahali pamoja linafikisha miaka 11, ina maana umekuwepo kwenye safari ndefu ya kanisa la TAG. Tunatamani kusikia pia kutoka hapo, tuambie.
Mimi niliingia TAG mwaka 76 nilipookoka na fuli fuli mwaka 78. Na kwa hiyo ni miaka inakimbilia 50 sasa. Na kwa hiyo kwa kweli nimeona awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu sasa, na naweza nikasema kwamba Mungu amesimama na kanisa hili kama chombo chake kwa uhakika. Wakati wa Mzee Lazaro, wakati ule wa zamani kabla ya matatizo yaliyotupata kama kanisa ya mgawanyiko, kanisa letu lilikuwa na nguvu sana. Hesabu wainjilisti waliokuwa na impact kwenye nchi hii karibu wote walikuwa wanatoka Assemblies of God. Hata baada ya mgawanyiko bado tuliendelea kuwa na nguvu. Kwa hiyo utaona wakati ule wa awamu zile za nyuma, miaka ile ya nyuma mingi, Mungu alitumia viongozi wale kujenga msingi. Na askofu wetu mkuu wa kwanza kabisa Mzee Dr. Emmanuel Lazaro alikuwa ni mwinjilisti na nabii. Na kwa kweli ilikuwa sisi wengine tunaweza tukasema tunaamini leo kwa sababu tuliona watu wa Mungu walioamini na Mungu akatenda matendo makuu sana ya miujiza kupitia maisha yao. Na kwa hiyo sisi tukazaliwa kwa kuona na kwa kuamini na kujifunza neno la Mungu. Baadaye akaja Mzee Ranuel Mwenisongole. Yule ni mzee wa usomi, ni msomi. Yeye alipokuja pamoja na shule yake, lakini aliona gap kwamba kanisa linahitaji wachungaji wasomi, na kwa hiyo aliweka msingi katika elimu. Ndio kanisa likaanza kupata watu wenye shahada wengi, viongozi wasomi wakaanza kuwa wengi katika kanisa, lakini pia akatuorganize, tukawa na makao makuu. Tulikuwa hatuna makao makuu. Askofu mkuu angelipatikana mahali fulani, basi ndio ingekuwa makao makuu yetu. Lakini kwa mara ya kwanza tukawa na makao makuu. Na kwa kweli kwa miaka 16 aliyoongoza kanisa lilitoka mahali fulani likaingia mahali fulani, likawa sasa ni chombo kinachoweza kuonekana. Na Bwana akamuinua Askofu Mtokambali. Askofu Barnabas Mtokambali alipokuja, kwanza tu amekuja straight na mpango mkakati. Kwa hiyo kanisa letu likawa ni kanisa la kimkakati. Tukaanza mkakati wa miaka 10 ya mavuno, na kila mtu ni shahidi kwamba mpango ulitoka kwa Mungu, kwa sababu tunaona tulikotoka na tulikofika. Ilikuwa ni muujiza, ilikuwa ni kitu cha ajabu duniani, sio Tanzania tu. Na kwa hiyo tunaona kwamba kulikuwa na kusudi la kumleta mtumishi huyu katika kanisa. Mpango huu wa pili, kanisa linaamka, na nina uhakika kwamba kanisa hili litaamka. Na sasa nasikia akizungumza kuhusu habari ya vijana na kuwakabidhi kanisa, nina hamu kweli ya kuona tunakokwenda. Lakini mtu anayewekeza kwa vijana anawekeza kwa ajili ya miaka ya mbele. Na kwa hiyo tukiweza kuwasaidia vijana wetu wakasimama na wakafanya, na kwa kweli ni maandalizi makubwa sana ya kanisa hili kuufikia ulimwengu kabisa. Ninaamini na moyo wangu wote. Kwa hiyo tunaposherehekea miaka 85 tunaona kanisa limekuwa sana katika kiidadi kwa watumishi, makanisa, Kristo waumini, kazi za kimisheni tunazofanya ndani na nje, lakini pia tumekuwa sana kwa huduma za jamii. Sasa tuna hospitali, tuna vyuo, tuna mashule kila mahali, na sasa tunatambulika. Kwa hiyo kwa wale waliofikiria kwamba kanisa la TAG labda limeanza miaka 10 iliyopita, nafikiri ni taarifa sasa kwamba tuna miaka 85, miaka 15 ijayo tuna sisi tutakuwa tunasherehekea miaka 100 ya kuwa katika nchi. Kwa hiyo sio chombo cha kupuuza, na Mungu ametusaidia sana. Hatuwezi kuzungumza kwa kiburi, lakini mkono wa Mungu umesimama pamoja nasi. Amen.
Asante sana, tunatamani pia kumsikia mama, lakini jambo la mwisho kabisa baba, ili tuweze kumalizana na wewe. Naamini kabisa utakuwa na jambo lolote la kutuambia sisi kama watu ambao tunafuatia kwenye mitandao ya kijamii, lakini ambao pengine angetamani kuja kuwa sehemu ya ibada ile siku ya Jumapili ya kusherehekea miaka hii 85. Labda chochote ambacho unatamani kuongea naye, wakati ni wa kwako, karibu.
Kwa kweli niseme tu kwamba tunawakaribisha sana. Siku ya Jumapili ndio siku ya kilele cha maadhimisho yetu ya miaka 85 ya kanisa la TAG na miaka 11 ya kanisa letu. Tutakuwa na mambo mengi, tutategemea kuwa na maandamano, tutakaoongozwa na brass band na ndugu zetu wa polisi watatuongoza, na tutakuwa na mambo mengi mazuri. Tutaanza mapema saa 2:30, lakini tutamaliza mapema pia saa 7. Na kwa hiyo niwaalike sana watu wote ambao wangetamani kushiriki nasi, karibuni. Karibuni sana. Nimeshasema tuko wapi, lakini kwa wale wanaotumia teknolojia, ukiweka Google Map, ukiandika Dar es Salaam International Church, ramani inakuleta mpaka kanisani. Kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa hayo. Amen.
Sana. Asante sana. Mtazamaji, ngoja tumsikie na mama pia kidogo hapa aweze kutuambia. Mama, mimi natamani kwanza kujua moja kwa moja katika hii safari ya kuelekea kufikisha miaka 11 ya kanisa la mahali hapa, wewe kama mama una jambo gani la kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuwatunza pengine na mambo yote ambayo unajua Mungu amewatendea katika hii miaka 11? Karibu.
Amina. Mimi kama nina jambo la kumshukuru Mungu, yako mengi, lakini nitasema mambo mawili au matatu. La kwanza ni kumuona Mungu akilikuza na kuliongeza kanisa, kwa sababu sisi tumetumwa kwa vijana, na unaweza ukaona vijana ambavyo wanakuwa katika kumjua Bwana na commitment yao kwa Mungu, yani na utayari wao kutumika. Jambo la pili ni kwamba tulipoanza tu, kama mchungaji alivyosema, tulikuwa watu 4, lakini sasa hivi ni kanisa la watu 400. Tunamshangaa Mungu jinsi anavyowainua vijana, wanamaliza vyuo tena vizuri sana. Yani tuna first class kama mwaka jana nafikiri zilifika 7 au na zaidi. Yeah.
First class, actually wale waliokuwa wanapata GPA ya 5, yani wanapiga mpaka mwisho, yani hakuna tena pa kwenda.
Lakini pia tumeona ndoa zikifungwa. Yani unajua unamlea mtoto, unamlea kijana, anafika anakuwa, anafika mahali pa kuanzisha familia. Kwa hiyo ni lile kanisa ambalo lilikuwa na wanafunzi watupu, leo tunaona tumekuwa na familia, tumekuwa na watoto, tuna wajukuu sasa wengi tu. Tunamshukuru Mungu kwa kweli. Kazi inakwenda mbele na tunafanya vizuri kwa uweza wa Mungu mwenyewe.
Asante sana. Nimesikia hapa kuna habari ya wewe unahusika sana na huduma ya magerezani. Pia tungependa kusikia kidogo unaifanyaje huduma hii?
Huduma ya magereza sisi tumepanga mwaka wetu katika kota 4, yani vipindi 4 vya mwaka. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba katika kila kipindi mara moja au mara mbili tunakwenda tunawatembelea wafungwa. Tuna mahusiano mazuri na gereza la Ukonga. Tumeanza kwenda Ukonga kule kwa tumeanza gereza la Keko, tuna mahusiano nalo pia baada ya kuhamia hapa, lakini tuna mpango na tumeshaenda gereza la Segerea, na tunavyofanya tunaomba waturuhusu kwenda kuwaona wafungwa. Kwa hiyo sisi kama kanisa, yani kila mshirika, karibu kila mshirika ana shilingi 1000, mwenye shilingi laki, tunakusanya vitu. Kwa hiyo tunapokwenda tunakwenda na zawadi zetu. Na sasa tunapofika pale, kwa sababu wametuzoea kama Ukonga, wanatupa time na wafungwa. Kwa hiyo tunapata muda wa kuwaambia neno la Mungu, kuwatia moyo, kuomba nao, na wakati mwingine wanakuwa na maswali. Hata wakati mwingine tuna wafungwa ambao wanafunguliwa kituo chao cha kwanza wakitoka gerezani wanakuja kanisani, ndio tunawasaidia, wanakwenda makwao.
Asante sana. Labda pia mama, kwa kumalizia, ungeongea kidogo pia kuhusu miaka 85 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Wewe kama mama, pengine wamama wangapi wameongezeka kwenye huduma ukilinganisha na kipindi cha nyuma? Yeah.
Ya, sasa mimi nizungumze tu kwa sababu pia nilikuwa kiongozi kwenye ngazi ya kitaifa. Nilikuwa mtunza hazina mkuu kwa miaka 23 na ile miwili ya mwisho nikawa makamu mkurugenzi mkuu. Lakini ukitaka kujua kigezo cha jinsi ambavyo wanawake wamekuwa na kuongezeka katika kanisa, nizungumzie tu kwa habari ya mikutano mikuu. Ile miaka ya kwanza tulipoingia kwenye maongozi, miaka ya 90, tunaenda kwenye mkutano mkuu, tuko wanawake wakiwa wengi sana.
Kama wamekuwa wengi sana ni 200, lakini sasa hivi tunazungumzia maelfu ya wanawake na ule utayari, kwa sababu sasa hivi mwanzoni tulipoanza tulikuwa na majimbo 10, sasa hivi kuna majimbo 71. Yani nguvu ya wanawake ni kubwa mno kila mahali, na wanawake wametiwa moyo sana, wengi wamesoma uchungaji, wengi ni watumishi. Yani tuko mahali ambapo tunalelewa, na kwa upande wa wanawake nafikiri wanawake ni wengi zaidi hata kuliko wanaume katika kanisa letu la TAG.
Asante sana. Wewe ndio mama mwenye familia hii ya Dar es Salaam International Church. Tuambie basi Jumapili tunakuja kwa staili gani?
Ha?
Na tutegemee nini tukija hapa?
Kama mchungaji ambavyo amekwisha kueleza, kwanza tutakuwa na sare ile ya kitaifa, vitenge, na sasa kwa sababu ni kanisa la vijana na scarves, na tunapokuja sio tu kwamba tutakuwa kwenye maandamano, lakini tutakuwa tumebeba trucks, tutakuwa na pipi, yani tunarusha kwa wale watu kule kote tunakopita, tunawaambia Yesu anawapenda, bila kumkubali Yesu huwezi kuingia mbinguni. Na tunakuja hapa tutakuwa na shamra shamra, of course baadaye tutakuwa na chakula, yani kama hivyo. Yani nakutia hamu msikilizaji, karibu tushiriki pamoja.
Asante sana. Asante sana. Mimi nimemaliza. Labda kama kuna chochote kabisa unasema yani nisipokiongea hiki sitafurahia.
Karibuni, karibuni sana DIC, karibuni. Tuna kanisa lenye upendo sana na furaha sana. Karibuni sana.
Asante. Ndoa yenu na miaka mingapi? Swali la mwisho.
Oh, wow. 40 sasa, tunaanza mwaka wa 40 mwezi wa 7.
Mwezi wa 7. Hongereni na Mungu amewabariki watoto wangapi?
Sisi tuna watoto wengi sana, tuna watoto wawili na wajukuu watatu.
Sana. Asanteni baba, mwe na wakati mwema.
Amina, asante sana.
Amina. Asante sana. Asante. Mtazamaji, tumemaliza maongezi yetu, mimi pamoja na mchungaji pamoja na mama wameongea vitu vingi sana vizuri, siwezi kuvirudia, lakini tu umekaribishwa Jumapili, karibu tuweze kumshukuru Mungu pamoja kwa kufikisha miaka 85 ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Asante, kwa heri. Mtazamaji, kama unavyoona tuko kwenye meza ya juice. Mimi natamani tu kujua hii ni juice ya nini?
Hii juisi inaitwa mocktail. Ni mocktail ya Magic ambao ni mchanganyiko wa flavor mbalimbali. Yes.
Na hii limao au yani natamani kujua hizo flavor mbalimbali. Naona kuna majani humu, kuna limao.
Yeah, humo kuna minti, kuna lemon, kuna Sprite na vitu vinginevyo vinginevyo yani. Yes.
Asante sana mtazamaji, kama unavyoelewa, leo watu wako free wanakunywa kama hivi, mimi naweza kunywa na watu wengine, lakini pia ziko meza nyingine huku kuna madafu, huku kuna madafu pia kuna popcorn na vitu kama hivyo. Haya yote ni shamla shamla tu katika kusherehekea miaka 11 kama familia ya kanisa hili la Dar es Salaam International Church. Mtazamaji, nataka tuongee na dada hapa. Simama kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera kwa kazi.
Asante.
Unaitwa nani na wewe ni nani hapa katika kanisa hili?
Mimi naitwa Mrs. Tabitha Benki. Kwa neema ya Mungu hapa ni katibu wa kanisa, lakini ni mwenyekiti wa haya maadhimisho, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya maadhimisho.
Asante sana. Tunatamani kufahamu hali ilikuwaje. Naona tumepata vinywaji vizuri kama hivi, chakula. Yaani maandalizi yote wewe unavyoweza kuyaongelea ili mtazamaji aweze kuelewa. Karibu tuambie.
Mimi ninamshukuru Mungu kwamba maandalizi yalikuwa mazuri kwa sababu washirika walikuwa na mwitikio mzuri. Tulipoandaa bajeti tukawapa, wakashiriki, tukashambulia ile bajeti, wametoa michango, ndo hadi leo tumefika hapa. Lakini Mungu amenisaidia kama mwenyekiti, nina wanakamati ambao wanafanya kazi, yani wanajituma sana, na ndio maana tumeweza kufika hapa.
Asante sana. Baada ya juice kama hivi, nini kingine kinafuata?
Yako mengi sana. Hapa kuna mshikaki wa nguruwe, tuseme kitimoto, kuna nyama choma, kuna chombeza, chipsi, na bado kuna madafu kama unavyoyaona hapa. Kwa hiyo mambo ni mengi, muda hautoshi.
Asante. Madafu yamepata watu kweli? Mbona naona kama wengi wanataka hizi juice?
Tunaenda kwa awamu. Sasa hivi ni mocktail time, itakuja madafu hivyo.
Asante sana. Kazi njema. Mtazamaji, mimi kwa sababu niko eneo la juisi sina namna. Nimetoka kwenye ile ya kijani kijani, sasa hizi niko kwenye hii ya njano. Hebu.
Tamu, kuna passion passion humu. Endelea kufurahia. Hiyo NY TV kama ambavyo nilikuambia bwana, hii ni mocktail, ni sherehe ya kifamilia ya kumshukuru Mungu kwa miaka 11 ya kanisa hili, lakini tukiendelea kumshukuru Mungu kwa miaka 85. Sasa basi, kama unavyofahamu sherehe bila haya mambo haijakamilika. Na kama unavyoona hapa na mshikaki mzuri mkubwa, na kila mmoja amepata mshikaki kama huu na chips. Alafu bado tunaambiwa kwamba mambo ni mazuri, kuna kitimoto, bado nyama zinaendelea kuja kama hivi ambavyo unaona kila mmoja ndani ya ukumbi huu, ndani ya kanisa hili anamshukuru Mungu na nyama kama hivi. Mimi nakuwakilisha leo kuwepo mahali hapa, lakini pia kwenye chakula. Karibu sana. Fanyika hapa. Lakini mambo ya nyama,
Kwa kweli DIC wako vizuri. DIC
Dar es Salaam International Church DIC wako vizuri.
yeah, wako vizuri. Wako vizuri. Jamani, tunapata mshikaki hapa.
Jumapili sio itakuwaje kwa kweli?
Taikosa hiyo.
Wewe sasa. Sisi wengine tutakuwepo hapa na mama ameshasema kuna chakula pia.